Mzee wa Mikito Nunu.
Hii ni MZK Info channel on YouTube. Subscribe, like, comment, itakuwa vizuri zaidi. Karibu sana kwenye Eunice with Friends. And naitwa Eunice Kimani. Unaweza ukanifollow kupitia Instagram page My Life as Uni. Yes. Tunakuwa tunazungumza vitu vingi sana kwa habari ya mahusiano, na leo wadada kidogo mtanisamee, sawa, kidogo sana. Lazima tuambiane ukweli. Unajua hakika ni kwamba wanaume wengi sana hawajafika ndoto zao. Wanatamani kupata wanawake watakaowatia moyo kuwafikisha kwenye ndoto zao, si ndio? Sasa ukweli mchungu ni kwamba wanawake hawawataki wanaume ambao bado wako safarini kuelekea ndoto zao. Wanataka waliokwisha fika, na bahati mbaya zaidi hawa ambao naweza nikasema wamekwisha fika wako occupied. Yaani linalotokea ni nini? Wanawake wanadhani kwamba wana bahati mbaya. Unajua, unaweza ukawa unalalamika kuwa una mkosi wa kuolewa, yani kila mwanaume anakuja na ahadi nzuri like nitakuoa, sijui nitakufanyia this and that, alafu mwisho wa siku inakuwa ni tofauti au baadaye anakuacha. Lakini upande mwingine huenda maamuzi yako ndio maumivu yako. Kwa hiyo kweli huenda ni mtoto wa kike mzuri, inawezekana wa sura, wa umbo na hata kila kitu, ila umenyimwa hekima. Unajua, unapompaparikia kijana, inawezekana ni mtanashati, kisa labda ana gari au ana kazi nzuri. Unamwona kijana anaenda kumbi za usiku ndo mjanja, anayevaa suruali chini ya makalio labda ndo sahihi kwako. Lakini yule anayeenda ibada Jumapili na kila Ijumaa swala tano labda mcha Mungu, unamwona mlugaruga tu au unampuuza. Na kuna wengine unakuta anamdharau, labda niseme unamdharau mtu A kisa tu yeye ni kijana aliyesoma ila hana ajira, ama ni kijana ambaye kipato chake hakizidi 100,000 kwa mwezi. Badala yake unamkumbatia mtu B ambaye labda ni baba fulani au ni mume wa fulani, kisa tu ana pesa au shida zako zote labda anakutatulia. You see? Kwa hiyo swali ambalo unatakiwa ujiulize leo ni kwamba utaolewa vipi ikiwa mpaka sasa unapenda toka na wanaume za watu au vijana wenye magari ya mikopo au kijana yote ambaye unajua huna future naye, au ndo unamplease ili asiache kukupa pesa. Na jiulize labda nani atakaye kuoa wakati vijana wanaotafuta mke we unasema kwamba labda hawafai, au wewe unawasema vibaya kuwa hawana hadhi ya kutembea na wewe kisa hawana misuli ya kiuchumi kwa muda huo. Au jiulize kwamba funguo ya ndoa utaipata wapi wakati hapo ulipo unamnunia mke wa mtu kisa unatoka na mume wake. Dada, maisha yanabadilika. Mwanaume kondakta wa leo, kesho unaweza ukambadilisha akawa dereva kisha akamiliki gari lake. Hakuna mtu ambaye amezaliwa kuwa maskini, ndio maana juhudi zinahitajika. Mwanaume anayetumia pesa kukufanya uwe wake, anafanya hivyo kwa kuwa yani ana wengi pia anaowafanyia, sio wewe peke yako. Hafanyi kwako peke yako, anafanya kwa wengi, ila usijifanye hujui kisa unafaidika. Jua muda unaenda. Sawa? Mimi leo naomba niishie hapo. Asante sana kwa kunisikiliza. Ni vizuri zaidi ukasubscribe channel ya MZK Info on YouTube, lakini pia ukalike, ukacomment ili uwe wa kwanza kabisa kuendelea kupata mambo mbalimbali ambayo yanaendelea hapa. Naitwa Eunice Kimani. Bye bye.
Mzee wa Mikito Nunu.